Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu na Baba wetu wa mbinguni, tuna wingi wa shukrani asubuhi ya leo saa 11 hii umetuamsha na ukaona ni vyema tuje katika hekalu lako kwa minajili ya kuabudu asubuhi. Asante kwa wote ambao Baba tumefika, na asante kwa wale watakaofika kadri tunavyoendelea, na asante kwa ajili ya fundisho iliyo mbele yetu kuhusu hekalu ama patakatifu. Tusaidie Baba ili tuelewe njia zako hizi kama vile ulivyofunua tangu zamani. Tusamehe dhambi, tuondolee maovu. Anza nasi na uendelee nasi mpaka mwisho. Mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana wapenzi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Na wakati huo huo tunaendelea kuwakaribisha kila moja ili tuweze kuungana pamoja katika mfululizo wa mafundisho siku ya leo. Kuanzia leo na kuendelea tutakuwa na njia za Mungu kama zilivyo katika patakatifu pake. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kwa muda wa siku hizi, juma hili kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ndio siku ya mwisho, Mungu akitujalia vile atakavyoona vyema atujalie, tutaendelea kujifunza kila asubuhi kuhusu patakatifu pa Mungu ama hema ya kukutania ama njia za Mungu vile Mungu alifunua tangu zamani katika hekalu hili ama katika patakatifu pake. Kwa hivyo tutakuwa na fundisho nzuri sana, naomba usikose. Mungu akisaidie na anisaidie sana, maana tukitaka kuelewa njia za Mungu zote Mungu alifunua tangu zamani. Hata huduma ambayo Yesu anafanya saa hii, Mungu akijalia, tutaona tukimalizia mwisho wa juma hili ama mwisho wa fundisho hili, tutakuja kuona njia za Mungu zote alifunua tangu zamani na ziliwekwa wazi. Hata kazi Yesu anafanya saa hii ya mwisho ya upatanisho kwa ajili ya dhambi za binadamu, Mungu alikwisha tayari kufunua kila kitu kinachoendelea. Kwa hivyo wale ambao tukielewa patakatifu hapa ama huduma hii ya ibada zilizokuwa zinafanywa zamani, itakuwa rahisi sana kuelewa huduma inayoendelea mbinguni, mahali Yesu yupo, mahali patakatifu mno, mkono wa kuume wa Baba, na tutaelewa akitoka hapo anaenda wapi na ni kazi gani inahitajika kwetu sisi kipindi hiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu abariki sana, tuchukue muda wetu huo ili kila asubuhi na tualike wengine, tuambie waje, kwa sababu tutakuwa na ujumbe vile Mungu atatujalia moto moto. Jambo la kwanza, tunapozungumzia patakatifu tunazungumzia kitu gani? Maana mwingine anaweza kuwa anashangaa, anaweza kuwa anashindwa mtumishi anapozungumzia kuhusu patakatifu maana yake ni nini? Patakatifu ni nini? Ukisoma kitabu cha Kutoka 25, soma. Walipokomboa Israeli kutoka Misri, waliweza kufika pale katika mlima wa Sinai. Baada ya kufika pale katika mlima wa Sinai, wakiwa bado safarini yao, wanaendelea na safari zao kuelekea nchi ya Kanani. Kabla hawajafika Kanani, wakiwa pale mlima Sinai, Mungu kuna kitu Mungu alifanya. Jambo la kwanza, Biblia inasema kuna kitu Mungu aliambia Musa, Kutoka 25 fungu lake la 8 na la 9.
Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Fungu la 9. Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya sanduku la agano.
Asante sana mtumishi. Biblia inasema hivi, kama vile tumesomea fungu la 8. Mungu akaambia Musa hivi, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu akaweza kunena na Musa akamwambia hivi, lazima mnifanyie patakatifu ili mimi Mungu niweze kukaa katikati yenu. Lazima mnifanyie kitu kinaitwa patakatifu. Na kitu kingine Biblia inasema hivi, Mungu alichukua Musa akampeleka mpaka mlimani. Akamwambia, fungu la 9 imesema, sawa sawa na haya yote ninayokuonyesha katika mlima. Musa alichukuliwa mlimani, akafunguliwa mbingu, akaonyeshwa mbinguni vile ilivyo. Mungu akamwambia, kama vile nimekuonyesha, lazima mwende mnifanyie patakatifu ili niweze kukaa pamoja na nyinyi Waisraeli, ili nikae na nyinyi taifa langu teule, lazima mnifanyie patakatifu. Fungu lake la 40, Kutoka hiyo 25 fungu lile lake la 40, anaendelea kusema hivi.
Na vifanye kama mfano wake ulivyoonyeshwa mlimani.
Akamwambia, sikia, uangalie ya kwamba kama vile nimekuonyesha hapa mlimani, ufanye vivyo hivyo. Vile vitu uliona mlimani lazima uweke, usizidishe, usipunguze, ufanye sawasawa na chochote nimekuonyesha katika nini?
Mlima.
Katika mlima. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kwanza anachukua Musa, anamuonyesha na akampatia maelekezo, akamwambia sawasawa, uangalie vizuri vile nimekuonyesha na vile umeona kila kitu, lazima ufanye vivyo hivyo sawasawa na yote ninayokuonyesha katika mlima. Sasa swali, hii patakatifu ilikuwa namna gani? Jambo la kwanza, patakatifu hii ambayo ilikuwa pale Musa alionyesha ilikuwa namna gani? Ndio tungependa kuiangalia kitabu cha Kutoka hiyo 40. Twende kitabu cha Kutoka 40, msomi, twende fungu la Kutoka 40 pale ili tuiangalie taratibu vile ilivyokuwa sasa, alafu ndio tuanze kuuliza umuhimu wake ni nini. Ukisoma kitabu cha Kutoka 40 kuanzia fungu la kwanza,
Nasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza utaisimamisha hiyo maskani ya hema ya kukutania.
ndio hey, inaitwa maskani ya hema ya kukutania. Akamwambia utaisimamisha. Ilikuwaje? Twende
Fungu la tatu. Nawe utatia ndani yake sanduku la ushuhuda, nawe utalisitiri hilo sanduku kwa pazia.
angalia, tunaenda polepole, angalia hapa, ndio yeye anamwambia utatengeneza kwanza sanduku. Sanduku lilitengenezwa mzuri sana la mti wa mshita. Kila kitu Mungu aliagiza hata mti wa kutengeneza. Ulikuwa na sanduku, ndilo hili unaliona hapa ndani. Sanduku ndilo hili lilikuwa na mti wa limetengenezwa na mti wa mshita. Alafu
Halafu nawe utaleta meza na kuitia ndani na kuviweka sawasawa vile vitu juu yake. Kisha utakileta ndani kile kinara cha taa na kuziwasha taa zake.
angalia tena, kulikuwa na kitu kingine sehemu ya ndani sana. Ameanzia ndani akitoka nje. Kwanza aliambiwa atengeneze sanduku. Sanduku ndilo hili, ndio hili. Tutakuja kuona tukiingia kitabu cha Ibrania 9 na mafungu mengine tutakuja kuona sanduku lilikuwa na vitu vitatu. Jambo la kwanza, hapa patakatifu mno, pale ndani kabisa, huko ndiko alianza kuweka vitu. Akamwambia kwanza utengeneze sanduku la mti wa mshita, ndio ile sanduku. Na akamwambia ukitengeneza hilo sanduku uhakikishe umeweka kifuniko cha hilo sanduku kilichokuwa kinasimamia kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na akamwambia juu ya hilo sanduku uweke na makerubi wawili wa kutia kivuli kiti cha rehema. Makerubi malaika ndio hawa, angalia malaika, angalia, wanatia uvuli kiti cha rehema, maana Mungu anakaa hapo. Hapo ndio Mungu atakuwa anakaa. Angalia kiti cha rehema. Na akaambiwa ndani ya sanduku kulikuwa na vitu vitatu. Ndani ya sanduku, jambo la kwanza kulikuwa na hizi amri kumi kama vile unavyoziona hapa ndani ya sanduku. Akaambiwa weka zile amri kumi alizobeba mbao mbili za mawe zile Mungu aliandika kwa kidole chake, amri kumi zikawekwa ndani ya sanduku. Kitu kingine kiliwekwa ndani ya sanduku, kulikuwa na kopo la mana. Kopo la mana liliwekwa ndani ya sanduku. Mungu aliambia Israeli hivi wakati alikuwa anamwagia mana, ili iwe kumbukumbu kwa watoto wao na hata vizazi vingine baadaye, hata watakapoingia Kanani, wakati mana itakuwa ipo. Akawaambia lazima mweke kumbukumbu, mtakuwa mnahubiria watoto wenu vile mimi Mungu niliwalisha kipindi cha miaka 40 jangwani na chakula cha mbinguni, chakula cha mashujaa. Uweke kopo la mana kama kumbukumbu. Amina. Alafu kitu cha tatu akamwambia uweke fimbo ya Haroni. Akamwambia lazima uweke fimbo ya Haroni. Fimbo ya Haroni ikawekwa ndani pale. Tutakuja kuona mambo hayo maana yake ni nini kimoja kimoja kadri tunavyoendelea juma hili, Mungu akitujalia. Alafu akamwambia weka pazia, pazia ndio ile ikafunika sasa sehemu ya Ya kwanza huko patakatifu mno ikafunikwa, ndio kama hii sasa ikafunika pazia hapa. Ndio sasa tumeendelea kusomewa hapo, tukaambiwa na sehemu ya pili ndio hii, ndio hii. Akaambiwa aweke vitu vitatu pia. Kama ungezingatia vizuri, ndani ya sanduku kuna vitu vitatu: amri kumi, kopo la mana na fimbo ya Haruni. Na hapa pia sehemu ya patakatifu hapa, sehemu ya patakatifu tuseme ni kama hapo sasa katikati ya hii nyumba hapo, hii nyumba ndani hapa sasa tuseme hii ndio patakatifu, hii ndio patakatifu mno, mahali sanduku liko. Lakini sehemu hiyo ingine akaambiwa aweke pia vitu vitatu. Kitu cha kwanza kama vile tumesomewa, aweke mikate, meza ndio hii yenye mikate 12 inaitwa mikate ya uonyesho. Tutakuja kusoma Waebrania 9 kuanzia 1 utakuta inaitwa mikate ya uonyesho. Ilikuwa ni mikate 12 ndio hii. Ilikuwa inakaa moto, inawekwa moto, inakuwa moto, inabadilishwa kila Sabato asubuhi. Ikifika siku ya Sabato, kuhani walikuwa anachukua wanakula ile mikate, alafu ingine moto inawekwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kujifunza ni vile Mungu alikuwa anahitaji hata leo watu siku ya Sabato wanalishwa chakula moto moto, ujumbe moto moto, ule utawapatia nguvu, injili moto moto ile itawapatia nguvu, watembee na hiyo nguvu kwa siku ngapi?
Sita.
6, kabla wajakutana Sabato hiyo ingine.
Ingine.
Bwana asifiwe. Ndio maana mikate ilikuwa inabadilishwa, mikate ya uonyesho ilikuwa inabadilishwa kila Sabato asubuhi. Kwani anakula ile imekaa siku 6, inawekwa nyingine. Maana yake ni nini? Chakula moto moto. Tutakuja kujifunza kinachohitajika kila Sabato. Watu wa Mungu wanapokusanyika kwa ibada, siku ya saba, siku ya ibada, lazima walishwe chakula cha moto moto kutoka katika madhabahu ya mbinguni. Wanalishwa ujumbe moto moto wa kuwapatia nguvu kukabiliana na changamoto za maisha mpaka Sabato ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena hapa kulikuwa na kinara cha taa 7, ndizo hizi, na zilikuwa zinawaka daima. Angalia, kulikuwa na kinara cha taa 7 na zilikuwa zinawaka daima, ndizo hizi. Zilikuwa zimetengenezwa. Kitu kilichotengeneza hiki kinara, tutakuja gundua siri ya wokovu hata Yesu aliyotumia katika Agano Jipya. Angalia, kilikuwa na sehemu moja moja tu, sehemu ndogo ndogo 70. Ilikuwa na sehemu ndogo ndogo 70. Tu vitu tumetengenezwa na mafuta ilikuwa inawekwa umo ili hicho kinara kiwake daima, hakuna kuzima, uwe ni mchana ama uwe ni usiku. Ilikuwa inawaka hapo mahali patakatifu, kilikuwa kinawaka. Tutakuja kuona inasimamia vile Wakristo sisi ndio nuru ya dunia. Yesu kama nuru ndio, lakini sisi nasi tunaitwa nuru ya dunia. Tutakuja kuona vile tunafaa kuangaza kila siku, mchana wala usiku, tunafaa kuangaza nuru ya mbinguni, nuru ya Yesu wakati wowote, mahali popote. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ndio huu, nani atangaza hii nuru? Ili kinara kitoe mwanga lazima kuwe na mafuta. Tutakuja kuona kama vile tulijifunza siku ya Sabato, mafuta, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Lazima mtu wa Mungu aliye na Roho Mtakatifu anaangaza kila wakati, lakini mtu ambaye hana roho hakuna kuangaza. Tutakuja kujifunza mambo haya. Kuna kitu kingine kilikuwa hapa, ungeendelea kusoma pale mtumishi, ungekuta kulikuwa na madhabahu ndio hii ya kufukuzia uvumba. Angalia, madhabahu ndio hii ya kufukuzia uvumba, ndio hii unaona uvumba, yani manukato mazuri, vitu mzuri mzuri vilikuwa vinachomewa hapa. Baada ya kuchomewa hapa, hiyo harufu nzuri, sikia maajabu haya, harufu nzuri ilikuwa inaenda juu, inaingia kwa pazia, maana ilikuwa kama hapa. Tuchukue mfano pazia lilikuwa hapa, sanduku ndio liko huko, mahali kiti cha enzi kiko, kiti cha rehema, mahali Mungu anakaa. Sasa sanduku lilikuwa hapa karibu, kama vile unaona limechorwa liko karibu hapa. Madhabahu ya kufukuzia uvumba iko hapa. Wakati uvumba unachomwa hapa, harufu nzuri inaenda wapi? Inaenda inapita kwa pazia na juu, Inaenda mahali patakatifu mno, mahali Mungu yuko, uwepo wa Mungu, mahali kiti cha rehema kiko, mahali Mungu ameketi. Angalia, ili asikie harufu nini? Harufu nzuri. Oh, tutakuja nayo tujifunze hii inawakilisha nini. Tutakuja kuona ni maombi ya watakatifu, maombi ya watakatifu ambayo lazima ichanganywe na Roho Mtakatifu.
Watakatifu.
Tutakuja kuona mafuta vile ilikuwa inachanganywa na uvumba. Mafuta ni Roho Mtakatifu akichanganywa na uvumba, maombi ya watakatifu. Oh, tutakuja kugundua hili maombi yangu na maombi yako yaweze kufika kwa Mungu, lazima yachanganywe na Roho Mtakatifu. Tutakuja kuona hayo wakati tutaangalia Warumi 8 fungu la 26 27, maana inasema hakuna mtu ajuaye kuomba isipokuwa Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba kama itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuombea watakatifu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sikia, kumbe Roho ndiye anasaidia maombi yetu. Hakuna mtu anaweza sema anajua kuomba. Ati unaweza omba ati maombi yako iende mbinguni kwa Baba, hamna. Roho Mtakatifu ndiye anachukua hayo maombi, anaiweka kwa lugha ya wapi? Ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anaitafsiri kwa lugha ya mbinguni, maombi yanafika kule. Ndio maana tutakuja kujifunza, ndio hii madhabahu ya kufukuza uvumba, maombi ya watakatifu, vile tunafaa kuomba. Mungu akijalia tukifika pale tutajifunza mambo ya maombi, vile tunafaa kuomba maombi ya watakatifu ili yachanganywe na Roho Mtakatifu na yaende kwa Mungu ili tuweze kujibiwa. Ndio tukiendelea hapo hapa sehemu ya nje sasa. Tumetoka sehemu ya nyumba ndio hii. Sasa tuko sehemu ya nje. Sehemu ya nje kulikuwa na nini mtumishi? Tuendelee kidogo mahali nimeachia mtumishi. Yes.
Kisha utasimamisha madhabahu ya dhahabu ya kufukizia uvumba mbele ya sanduku la ushuhuda na kulitia pazia mlangoni mwa hiyo maskani.
Ndio hii. Ndio hii. Maska pazia ndio hii sasa ameweka. Maana yake ni nini? Amefunga sasa, nyumba imeisha. Baada ya kuweka hii meza na kinara cha taa na madhabahu ya uvumba, ameweka maskani. Maskani ndio hii. Sasa nyumba ndio hiyo.
Alafu anasema kisha utaweka madhabahu ya kuteketezea
Angalia sasa tumetoka nje. Sasa tuko nje ya hema sasa ndio hii. Huko nje akaambia madhabahu ya kuteketezea sadaka ndio hii. Angalia madhabahu ndio hii ya kuteketezea sadaka. Alafu
sadaka mbele ya mlango wa maskani ya hema ya kukutania. Kisha utaliweka birika kati ya hema ya kukutania na hiyo madhabahu.
angalia vile imechorwa, ndivyo Biblia inasema. Akaambia katikati ya hema na madhabahu utaweka birika, ndio hili. Kabla ya kuhani kuingia hapa kufanya huduma ya upatanisho kwa ajili ya dhambi, ilikuwa lazima aoge. Tutakuja kuona hili birika la maji. Ilikuwa lazima aoge miguu na mikono. Waisraeli wanaona, wenye dhambi wanaona. Tutakuja kuona Mungu akitujalia utakaso unaohitajika kabla ya kuhani aingie kwa nyumba, kwa hema sasa, ili afanye huduma ya upatanisho, lazima aoge mikono na miguu hapo. Tutakuja kujifunza usafi unaohitajika hata kwa kanisa la Mungu. Tutakuja kugundua usafi hata unahitajika siku ya Sabato. Uvaaji, usafi wa nje na wa ndani unang'ara. Unapoenda kwa Mungu, nyumba ya Mungu, unakuwa msafi, utakuwa umeng'ara. Tutakuja kuona mambo haya yote imeandikwa hapo. Twende, unaoga. Ehe, alafu
Anaendelea anasema, kisha utalisimamisha ukuta wa ua,
ukuta wa ua ndio huu sasa, kuizunguka. Twende.
kuzunguka pande zote na kuitundika sitara ya lango la ua.
Stara lango la ua ndio hii.
Kisha utayatwaa mafuta ya kutiwa na kutia mafuta hiyo maskani na kila kitu kilicho ndani yake, na kuiweka iwe takatifu na vyombo vyake vyote, nayo itakuwa takatifu.
Inawekwa wakfu mbele za Mungu. Umemaliza?
Kisha utalitia mafuta birika na tako lake na kuliweka liwe takatifu.
Asante mtumishi, hata uachie tu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaendelea kufanya utangulizi. Hebu angalieni wapenzi. Mungu akasema hivi, na wanifanyie patakatifu Ili nipate kukaa kati yao. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo katika mlima. Mungu akaagiza Musa hivyo, na Musa akatengeneza hivyo kama vile Mungu alimwagiza. Amina. Umuhimu wa hii ina maana gani? Hema hii ilikuwa na maana gani? Na ilikuwa ni ya kazi gani? Ukisoma kitabu cha Walawi 4 kuanzia fungu la 27, hii ilikuwa ya maana gani? Maana hata baada ya hii Mungu alimwambia Musa pia avalishe makuhani. Musa, Aroni na vijana wake wakachaguliwa ili wafanye kazi ya ukuhani. Kitabu ambacho ukisoma ile Kutoka 28, turudi nyuma kidogo. Kutoka 28. Na Mungu akamwambia vile atavaa. Ukianza fungu lake la 4. Kutoka 28 kuanzia 4, twende.
28:4.
Yes.
Na mavazi watakayoyafanya ni haya.
Anza fungu la 3 mtumishi, 3 tuelewe vizuri.
Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima,
Wenye moyo wa hekima,
niliowajaza na roho ya hekima,
na nimewajaza roho ya hekima.
wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Mungu akaambia Musa hivi, aambia watu walio na hekima na mwenye moyo wa hekima wamfanyie Aroni na wanawe mavazi matakatifu kwa ajili ya kutumika katika kazi ya ukuhani. Twende mtumishi.
Na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuniko cha kifuani
Ndio. Kifuniko cha kifuani
na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo
na ivera na joo ya urembo, yaani kila kitu kilikuwa kizuri kizuri, smart smart. Hey.
na kilemba na mshipi.
Na kilemba na mshipi.
Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Asante sana. Na alimwambia wa Aroni na wanawe. Hii huduma ilifanywa na Aroni na vijana wake. Gani? Fungu lake la kwanza na la pili. Fungu la kwanza la pili kutoka.
Nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Ndio.
Haruni na Nadabu
Anawataja Aroni, Nadabu kijana yake, Abihu kijana yake, Eleazari
na Nadabu na Abihu na Eleazari na
na Ithamari, wana wa Aroni.
Ithamari wana wa Haruni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa ni wanaume tupu, vijana, sio wanawake. Huduma hii ilifanywa na wanaume, Aroni na vijana wake, ili wafanye kazi ya ukuhani. Ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi. Na wa Mungu akaagiza watengenezewe mavazi matakatifu, washonewe vizuri tena ya urembo. Ilikuwa ni mavazi marefu yanaenda mpaka chini miguuni huku, kama vile unaona hapa, wako na mavazi ndefu inaenda miguuni, inawafunika vizuri mpaka huko. Na wajifunge mshipi. Tutakuja kuona hata Yesu baada ya kufufuka kwenda mbinguni, Ufunuo 1 fungu lake la 10 kuteremka. Hata Yesu alipofufuka kaenda mbinguni, hakuenda mara moja hapa mahali patakatifu mno, mkono wa kuume wa Baba. Hapana. Yesu alipofufuka akaenda mbinguni, alikuja hii sehemu ya kwanza hii ndio hii. Hii sehemu ya kwanza inaitwa patakatifu, na hii sehemu ya ndani mno inaitwa patakatifu mno. Yesu aliingia hii sehemu ya kwanza na alionekana na Yohana. Baada ya Yesu kufufuka aliingia hapa. Hakuingia hapa mara moja, aliingia hapa ili tuweze kuelewa vizuri mpango wa wokovu na tuelewe hatua kwa hatua Mungu aliweka kitambo kupitia kwa hii hema ama patakatifu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alipoonekana mbinguni, alipofufuka, Ufunuo 1 fungu lake la 10 kuteremka kidogo.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana,
Kwa Yohana anasema alikuwa katika roho siku ya Bwana. Tutakuja kujifunza siku ya Bwana ni Sabato.
nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Yohana alipokuwa siku ya Bwana, siku ya Sabato, tutakuja kuona Isaya 58 fungu la 13 14 inasema siku ya Bwana ni Sabato.
Ya Yohana alipokuwa katika roho siku ya Bwana, akasikia sauti nyuma yake ikimwambiaje, mtumishi?
Ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Amina.
Amina.
Yaani Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana, siku ya Sabato. Kule alikuwa ametupwa kisiwa cha Patmos kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hiyo ni fungu la 9 ukisoma hapo juu. Sikia, alipokuwa siku ya Sabato peke yake kule, ametupwa huko na mamlaka ya Rumi ili aangamie afie huko. Yohana peke yake ndiye alikuwa amebaki, wengine walikuwa wamekufa. Sikia, alipokuwa ako peke yake kule siku ya Bwana, siku ya Sabato, ndipo Biblia inasema alisikia sauti ikinena nyuma yake ikimwambia hivi, yale utakayoyaona uyaandike na kuyatuma katika makanisa saba yaliyoko katika maeneo ya Asia Minor. Makanisa saba ni hatua saba za kanisa la Mungu. Angalia, akamwambia sikia, utatuma katika makanisa saba, makanisa saba yaliyokuweko maeneo ya Asia. Kuanzia mahali Yohana alikuwa, kanisa lilikuwa karibu, lilikuwa inaitwa kanisa la Efeso. Ukitoka Efeso iliyokuwa karibu mbele kidogo ilikuwa inaitwa Smyrna. Ukitoka Smyrna iliyokuwa mbele kidogo ilikuwa inaitwa Pergamos. Ikitoka Pergamo iliyokuwa mbele kabisa linafuata inaitwa Thiatira. Ukitoka Thiatira iliyokuwa mbele kidogo ilikuwa inaitwa Sardi. Ukitoka Sardi iliyokuwa mbele tena ilikuwa inaitwa Philadelphia. Na ukitoka Philadelphia la saba na la mwisho kabisa ilikuwa inaitwa Laodikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Tutakuja kujifunza. Huo tena ni unabii ikionyesha kanisa la Mungu tangu kipindi cha mitume, tangu Yesu alipoliacha kipindi cha mitume vile liliendelea. Kipindi cha kwanza cha mitume cha Efeso, likaja kipindi kingine cha Smyrna, kipindi cha tatu. Na sasa tunapozungumza hivi, kanisa la Mungu liko kipindi cha saba na cha mwisho kipindi cha Laodikia. Bwana asifiwe. Na hakuna kanisa la nane, hakuna kanisa la nane. Makanisa yote yanaishia saba. Ukamilifu saba, ukamilifu. Kanisa la saba tangu 1844 kwa kuona kanisa la Laodikia mpaka kuja kwa Yesu, ama mlango wa rehema ufungwe. Tunaishi kanisa kipindi cha Laodikia, kanisa la Waadventista wa Sabato tangu mwaka wa 1844 mpaka kuja kwa Yesu, likiwa linawakilisha kanisa la mwisho duniani. Kwa hivyo hakuna kanisa lingine baada ya Laodikia, kanisa ila Waadventista wa Sabato. Hauwezi sema wacha nitoke kanisa la Waadventista wa Sabato niende kanisa jingine. Hakuna. Hakuna kanisa jingine, hamna. La mwisho ndilo hili hili la Waadventista wa Sabato tangu 1844 mpaka mlango wa rehema ufungwe, kanisa kipindi cha mwisho cha Laodikia. Hiyo Mungu akijalia itakuwa katika mafundisho mengine, lakini kwa sasa akaambiwa yale utaona uyaandike na utume kwa hiyo makanisa. Sasa ndiye aligeuka akaona nani yule aliyemwambia alikuwa amevaaje. Twende bali niachie.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Angalia, ndio Yohana aligeuka sasa aone hiyo sauti imesema naye, alafu
Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
na alipogeuka, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipogeuka aliona nini? Aliona mtu mfano wa mwanadamu amefanyaje? Amevaa nini?
Vazi refu.
Vazi refu. Ndio hii ya kuhani. Yaani aliona Yesu akiwa amevaa vazi refu. Na ako wapi? Akaona tena vinara vya taa saba. Swali, vinara vilikuwa wapi? Angalia, kumbe Yesu alipofufuka kaenda mbinguni, alienda hapa kwa vinara. Hebu angalia mahali alienda, alienda hapa.
Amina. Amina.
Anasema niliona vinara vya taa saba. Vinara vya taa saba vilikuwa sehemu ya kwanza ya hekalu, mahali patakatifu. Yesu alipofuka mbinguni, alipofuka dunia hii akaenda mbinguni, alienda sehemu ya kwanza ya hekalu kufanya sehemu ya kwanza ya upatanisho kwa ajili ya mwenye dhambi. Alionekana katika vinara vya taa saba, ndio hapa. Hakuonekana hapa kiti cha neema kiko hapo kwanza, hapana. Alionekana hapa kuna vinara vya taa saba, na alionekana amevaa nguo refu imefuni kama vile tumeambiwa.
Kuhani, makuhani walikuwa wanavaa nguo ndefu inafika miguuni. Tena alionekana amejifunga mshipi kama vile tumeambiwa. Hebu soma kitabu cha Kutoka 40. Twende Kutoka 40 mtumishi. Twende Kutoka 40. Kutoka 40 pale.
Kutoka 40
Uko hapo? Fungu la 12. Yes.
Nasema hivi 12, nasema kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji.
Ndio. Waoge, walikuwa kanaoga kwa maji, ndio hii maji, ndio hii hapa, alafu twende
13. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu,
mavazi matakatifu,
nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani.
alafu
Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao,
kanzu zao, alafu
nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani, na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waangalia, Haruni na vijana yake ndio walikuwa wanavaa kanzu hizi ndefu kama vile unaona, na walikuwa wanafunga mshipi kama vile umesikia. Yesu alipoonekana na Yohana baada ya kufufuka kwenda mbinguni, alionekana amefunga mshipi na amevaa nguo refu imefika miguuni, akiwa ni kuhani, akiwa ndio mpatanishi, akiwa ndio mwombezi wetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Akiwa ameingia mbinguni kufanya kazi ya mwisho kwa ajili ya mwenye dhambi, kwa ajili ya kupatanisha mwenye dhambi ambaye ni wewe na mimi na Mungu. Yeye kupatanisha mwenye dhambi na Mungu. Na ndio maana Yohana anaonyeshwa ya kwamba Yesu akiwa mahali patakatifu, sehemu ya kwanza ya hekalu, na akiwa amevaa nguo refu, akiwa amefunga mshipi, tena alikuwa mahali kuna vinara vya taa, sehemu ya kwanza ya hekalu. Kumbe hata hii hekalu iko mbinguni vile tulionyeshwa, tuliambiwa ndio. Na kumbe hapa ndio mpango wa Mungu huko ndio. Hata Paulo katika Agano Jipya, Waebrania 9, maana ni utangulizi tunaweka ili wakati wako tunachambua kila kitu. Waebrania 9 kuanzia 1. Hebu angalia, hata Paulo anaelezea mambo haya. Paulo akiwa katika roho anaelezea ibada ya kwanza vile ilikuwa inafanyika. Waebrania 9 kuanzia 1 anasema hivi,
Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana ile hema ilitengenezwa
ndio anasema, ameanza hivi, mstari wa kwanza imesema agano la kwanza lilikuwa na kawaida zake za ibada na patakatifu pa dunia hii.
za ibada,
Kwa hivyo kulikuwa na mpango Mungu alikuwa ametoa wa ibada.
ndiyo
Kwa hivyo ilikuwa ndio ibada ya Mungu vile ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kupatanisha mwenye dhambi na nani?
ni Mungu.
Na Mungu. Ilikuwaje? Fungu la pili anasema hivi,
Maana ile hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa
ile ya kwanza ndio hii sehemu ya kwanza hii ilikuwa na kinara cha taa, ndicho hiki.
na meza na mikate ya uonyesho,
Meza ndio hii tuliona, ndio hii ilikuwa na mikate 12 inaitwa mikate ya uonyesho. Hey.
ndipo palipoitwa patakatifu.
Na hii ndio alafu paliitwa patakatifu. Tena kulikuwa na madhabahu ya kufukuzia uvumba, ndio hii ilikuwa hiyo sehemu ya kwanza iliitwa patakatifu. Twende
Na nyuma ya pazia la pili,
na nyuma ya pazia, kama vile tuliona pazia liliwekwa pale ndani ya patakatifu mno, ndani ya pazia kulikuwa na nini?
ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu,
Inaitwa patakatifu patakatifu ama patakatifu mno.
yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano
Ndio ilikuwa na sanduku la agano
lililofunikwa kwa dhahabu pande zote,
na ilikuwa imefunikwa na dhahabu pande zote.
mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana
Hebu sikia, ndani ya hii sanduku kulikuwa na kopo la mana.
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
Ndio, sikia, ndani ya sanduku kulikuwa na fimbo ya Aaron iliyochipuka.
na vile vibao vya agano.
Ndio hiyo ilikuwa na vibao amri 10, vibao vya agano, zile amri 10 zilikuwa hapa ndani ya sanduku, mahali patakatifu mno.
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa,
Vitu hizi baada ya kutengenezwa,
hivyo makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza Daima wakiyatimiza mambo ya ibada
Hebu tunaenda polepole, utaendelea mahali umeachia. Sikia, Biblia inasema sehemu hii ya kwanza inaitwa patakatifu. Hii kuhani walikuwa wanaingia kila siku wakifanya sehemu, wakitimiza ibada, mambo ya ibada.
kila siku, wakitimiza mambo ya ibada.
Angalia, walikuwa wanaingia kila siku saa ngapi? Sikia, saa huduma ilikuwa inaanza saa 3, alafu tena inaanza tena jioni saa
Saa 9,
9. Hapo ndio tutakuja kujiuliza, kumbe ndio maana Yesu aliwekwa msalabani saa ngapi?
saa 3,
Unajua Yesu aliwekwa msalabani saa ngapi?
saa 3,
Yesu alitundikwa msalabani saa 3. Na kufa kwa Yesu alikufa saa ngapi?
saa 9.
Saa 9. Yaani hakuna kitu kinaendelea katika Agano la Kale ama Agano Jipya akikuweko. Mambo yote Yesu aliyofanya, hata kuchagua mitume, hata wale wengine alichagua 70, yote alitumia hii hekalu. Ndio maana kuna mafungu tunakuja kumalizia nayo, tutamalizia saa hii kwa sasa. Huwezi elewa mpango wa Mungu wa wokovu. Wewe na mimi hatuwezi elewa ukombozi, mpango wa wokovu kama hatujaelewa hii hekalu ama patakatifu hii. Angalia, ndio maana kumbe kuhani alikuwa anaingia hapa kila saa 3 na saa 9. Marko, mtumishi, kabla tujaenda Marko, hebu endelea hapo kidogo, maana nikienda huko sasa tunaweza kuwa tumeenda mbali.
Lakini katika hema hiyo ya pili
Katika hema ya pili, mahali patakatifu mno,
kuhani mkuu huingia peke yake
kuhani mkuu alikuwa anaingia peke yake, na alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka.
mara moja kila mwaka.
Angalia mahali hapa patakatifu mno, kuhani mkuu alikuwa anaingia peke yake tena mara moja kwa mwaka. Angalia mpenzi, huduma ya upatanisho vile ilikuwa inafanywa. Mahali patakatifu mno hapa kulikuwa kunaingiwa mara moja kwa mwaka. Anayeingia pale ni kuhani mkuu, sio ama kuhani wengine, hapana. Yule ameteuliwa kama kuhani mkuu ndiye alikuwa anaruhusiwa kuingia, na ilikuwa ni mara moja kwa mwaka, tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka. Ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho, siku ya kuondoa dhambi katika Israeli, Day of Atonement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutakuja kuona hiyo siku Wayahudi wote Israeli nzima walikuwa wanafanya mambo matatu. Moja, walikuwa ni kuomba. Hiyo siku kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka hapa mbele za Mungu. Ilikuwa Wayahudi mahali popote walipo ni kupiga magoti na kuomba. Kila mtu anajiombea, mama anajiombea huko, watoto wanajiombea huko, baba anajiombea huko. Kila mmoja ni kulilia Mungu kutoka mpaka kuhani atoke. Kwa nini? Hiyo siku ilikuwa inaitwa Sabato. Walawi 16 fungu la 29. Ilikuwa ni siku ya upatanisho, tena inaitwa Sabato. Hakuna kufanya kazi. Tena hiyo imezidi Sabato ya leo. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa inazidi Sabato ya siku ya 7 ama ya amri 10. Kwa nini? Maana hiyo siku walikuwa wali wala wanywi, walikuwa nafunga. Inaitwa siku ya upatanisho. Uli na unywi, unajililia na kujinyenyekeza kwa Mungu ili upate rehema na neema. Maana kuhani mkuu akiondoka mle amalize hiyo huduma, na iwe kuna dhambi za kwako ama zangu hazijasamehewa, ulikuwa wewe unakufa. Wakati wa Israeli walikuwa namo wakiendea safari, wewe unakufa. Wewe ulikuwa uendi, wewe ulikuwa unakufa. Ilikuwa ni siku ya kujitakasa. Anasema hivi, hebu gusa kidogo vile ilikuwa inafanyika. 16:29 kuteremka. Mambo ya Walawi.
16:29 inasema hivi.
Twende.
29 inasema, amri hii itakuwa amri ya milele kwenu.
Ndio hiyo, ndio.
Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi,
Mwezi wa 7 siku ya 10, kila tarehe 10 mwezi wa 7
mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote.
walikuwa hakuna kufanya kazi ya namna yeyote, na ni kujitesa nafsi, kutaabisha roho. Hakuna kula, hakuna kunywa.
Mzalia na mgeni akae kati yenu,
Mwazaliwa na mgeni aliyekuwa anakaa, iwe ni mgeni yako katika Israeli ama mzaliwa Mwisraeli, hakuna kula, kula kunywa, ni siku ya kujitesa nafsi, kufunga. Twende.
kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu.
Na Biblia inasema siku hiyo ndio upatanisho ulikuwa unafanywa kwa ajili ya Waisraeli. Yaani dhambi zilikuwa zinaondolewa katika Israeli mwaka mzima. Dhambi walizokuwa wametenda wakiungama na kutubu zilikuwa Inaondolewa ni kusafisha dhambi katika hekalu. Ilikuwa ni kuondoa, kutakasa, ili wakiingia mwaka mwingine wanakuwa viumbe vipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu mtumishi,
Ili kuwatakasa nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana.
ndio endelea mpaka 31.
Ni sabato ya raha ya makini kwenu,
Hebu sikia vile Biblia imesema, imeita Sabato tarehe 10 mwezi wa 7 ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho, tena ni Sabato.
nanyi mtajitaabisha roho zenu, ni amri ya milele.
Asante mtumishi. Walikuwa jitaabishi, hakuna kula, hakuna kunywa, na ni kuomba, kila mtu anaomba. Mungu, unauliza Mungu, kwani zile dhambi nilitenda kweli Mungu nikatubu nisamehe? Ile dhambi kweli nilitenda unisamehe Mungu. Unajililia kwa Mungu, unang'ang'ana na Mungu kwa maombi ili upate rehema na neema. Kwa nini? Hiyo siku ikipita, kuhani amaliza hiyo huduma na wewe upatikane ulikuwa hujasamehewa, kuna dhambi zilikuwa zimebakia, wewe ulikuwa unakufa. Waisraeli wakiendelea safari, wewe uende unakufa. Ilikuwa ni siku ya pekee ya utakaso. Walikuwa naomba, walikuwa nafunga na walikuwa wanajichunguza nafsi. Mambo matatu: kuomba, kila mtu anajiombea, kila mtu anajitaabisha, anaomba. Tena wamefunga, hakuna kula wala kunywa, na kila mtu anajichunguza nafsi, moyo wake, kama kuna dhambi imesalia. Tutakuja kugundua tangu Yesu aingie mwaka wa 1844 alipoingia mahali patakatifu mno, tangu Yesu aingie mkono wa kuume wa Baba, akatoka hii sehemu ya kwanza tuliona alionekana katika vilabu vya taa, akaingia mahali patakatifu mno. Tangu Yesu aingie mwaka wa 1844, tutakuja kujifunza mambo hayo tukifika pale, Mungu akijalia juma hili. Angalia kazi ya Wakristo sasa ni kufanya nini? Kazi yako na mimi sasa ni kufanya nini? Mambo hayo matatu unafaa kuwa nayo. Mtu yeyote anatembea na Yesu, hata mahali Yesu yuko patakatifu mno, lazima tujitakase katika mambo matatu. Tangu mwaka wa 1844, mwaka 1844 Yesu alipoingia mahali patakatifu mno, kama vile kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka kuondoa dhambi za Israeli, kufanya huduma ya mwisho ya upatanisho. Angalia, kwa ajili ya mwenye dhambi. Nasi ndiyo wakati tunafuata mwaka 1844 kuwa na mambo hayo matatu: kujichunguza nafsi. Jambo la pili, tuwe ni watu tunafunga, na jambo la tatu, tuwe ni watu ambao ni wa kuomba. Maombi sio ya mchezo. Tutakuja kujifunza siri hizo tutakapokuwa tunaangalia vile Mkristo, silaha za Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafaa kuwa watu wa kufunga. Tutauliza kufunga gani sasa? Tukifika hapo tutauliza kufunga gani? Hapo ndio tutauliza tangu mwaka 1844 Yesu aingie mahali patakatifu mno, tunafaa kuwa watu wa kufunga. Kufunga gani? Tutakuja hapo ndio tutaingia hata Biblia ituambie vizuri. Kufunga vile tunafaa kujinyima. Kuna vitu vingi wa Kristo tunatumia tunafaa kujinyima. Bwana asifiwe.
Amina.
Iliguzwa hata jana na mnenaji wa jana aliguza mambo yale kufunga, tutakuja kuuliza na hata roho ya unabii tutauliza, kama vile anasema kufunga kwa kweli nini katika kitabu cha Last Day Events. Inaitwaje?
Matukio ya siku za mwisho.
Matukio ya siku za mwisho. Tutasoma hiyo kitabu ya matukio ya siku za mwisho. Utaona nabii anasema kufunga kwa kweli ambao kunahitajika saa hii ni watu wafundishwe waachane na vitu vya wanyama na waanze kurudia katika mpango wa Mungu, maana tunaenda kuishi kama malaika mbinguni, na malaika mbinguni hakuna nyama.
Mbinguni.
Last Day Event na kuelezea ili utangulie matukio ya siku za mwisho. Wale wataka utangulie kutafuta hiyo mapema. Kichwa kinasema kufunga kwa kweli, true fasting. Anasema ni watu wafundishwe saa hii polepole tu waanze kuachana na vitu vya wanyama na waanze kujifunza kuishi kwa vyakula vya asilia vya mashambani. Haleluya!
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe lazima nianze kujiandaa kama raia wa wapi?
Wa mbinguni.
Raia wa wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Tangu 1844 lazima nianze, kama mimi nataka kwenda huko, lazima niwe na kufunga. Kufunga kwa kweli kule kunaozungumzwa, kama vile nimesema hiyo kitabu cha matukio. Tuanze kurudi back to Eden, maana tunaenda hata karibuni alama ya mnyama inakuja kulazimishwa. Tunaenda kuishi msituni, tutakuwa tunakula matunda. Baadaye tunaenda mbinguni kama malaika, tutakuwa kama malaika mbinguni. Mbinguni Biblia inasema Ufunuo 22, tutakuwa tunakula pale, kuna mti Unazaa matunda aina 12 kila mwezi. Kwa hivyo mbinguni kila tunakula ni matunda, hakuna kitu kingine, ni matunda peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maisha ile iliyokuwa tangu Mungu alipoumba binadamu, Mwanzo 1:29, alimpatia mbegu na matunda.
Matunda.
Hiyo ndio maisha tunaenda kuishi huko. Kwa hivyo tutaona hata leo Biblia inasema kumbuka kweli, watu wafundishwe polepole, waanze kufanya uisho na matengenezo.
Watengeneze.
Haleluya! Na ndio hiyo tangu mwaka 1844 Yesu akaingia mahali patakatifu mno. Lazima tuwe tena watu wa kuomba. Kuomba gani? Sio kuomba huku tunaomba mbio mbio, sio kuomba huku ambao tunaomba hata ya ubinafsi, ya haraka haraka. Unakuta hata mtu mkubwa asema may God bless the food in Jesus name, amen. Mungu bariki chakula katika jina la Yesu, amina. Yaani maombi mafupi lakini hata haigusi, inaonyesha ubinafsi, haionyeshi kuna wengine. Kama hapa Kongo vita kubwa, uliona hata kwa runinga wewe usiku wale mliangalia, angalia vita inaendelea Kongo, angalia vita ambayo inaendelea Sudan Kusini hapa na kila mahali Burundi na dunia nzima, Israeli na kwingine, vita mingi, watu wamehamishwa makwao, watu wamekufa, watu wanakufa njaa. Nani haoni mambo? Na inaonyeshwa kila wakati kwa runinga, inaonyeshwa kwa, tunasoma kwa magazeti, iko kwa redio. Lazima watu wafundishwe kurudi katika kuombea. Yaani Mkristo anabeba dunia. Tutakuja kuona sisi kama makuhani wa Mungu tunapatanisha dunia yote na nani? Haleluya, haleluya.
Amina.
Hii kumbe hii fundisho hili wiki itatusaidia sana, ili tuweze kuwa na mwamko, tuweze kuwa na mawazo yamepanuka, tuweze kuona umuhimu wa kuchukia dhambi katika maisha haya na kufanya uisho na matengenezo na kujitoa kwa Yesu pia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtumishi hapo chini imemalizia, umefika
Nime
fika ngapi? Teremka ufike mpaka 11. Teremka.
11.
Ulikuwa hujafika 11. Hiyo Waebrania 9.
Na Haruni atamsogeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake.
Hebu sikia point hiyo kingine. Aroni akiwa kuhani mkuu, yeye mwenyewe, hebu angalia, ili afanye hii huduma, wakati alikuwa anaenda mahali patakatifu mno kuondoa dhambi katika Israeli, kwanza yeye kuhani mkuu kwanza anatoa ng'ombe. Yeye wengine wakichinja mbuzi zikitolewa kwa ajili ya mwenye dhambi, hiyo siku ya upatanisho Aroni alikuwa anachinja ng'ombe kwa ajili ya nafsi yake na nyumba yake. Hii kuhani mkuu kujitakasa kwanza kwa ajili ya dhambi zake na za nyumba yake, anachinja ng'ombe. Wengine wakichinja mbuzi yali na kondoo na wakitoa njiwa, yeye alikuwa anaruhusiwa atoe ng'ombe. Ng'ombe tutakuja kuona hata sisi wahubiri, hata wachungaji, wale ambao wanasimama hapa, hata wazee wa makanisa, wale watumishi wa Mungu ambao tumepewa majukumu haya, utakaso. Hata kama tunahubiria wengine waache dhambi, tusije tukasahau hata sisi tunahitaji damu ya Yesu. Haleluya. Tusije tukasahau hata sisi tunahitaji nini? Neema ya nani? Hata Aroni kuhani mkuu anayefanya hiyo huduma, kwanza ya kwake ndio kubwa, maana anatoa ng'ombe. Wengine wote Israeli walihitajika mbuzi, kondoo, njiwa, vitu kama hizo, lakini yeye ng'ombe. Unajua imefika wakati hata wahubiri kama sisi na wengine tumejisahau. Tunangoja tu hapa mbele ni kuhubiria watu tu. Tunaambia watu acha dhambi, sisi wenyewe tunaendelea na madhambi tu. Mpaka watu wanashindwa, washiriki wanashindwa, nani atahubiria huyu mhubiri? Nani atahubiria huyu mzee wa kanisa? Nani atahubiria huyu mchungaji? Hii udhaifu ya kwake hii yote nani atamuelezea? Yeye asipogundua pia anahitaji neema ya Yesu. Anahitaji kujitakasa kabla ya kusimama mbele ya watu. Wengi watabaki. Wengi watabaki. Madhambi yake, dhambi ni dhambi, haijalishi inatendwa na nani. Dhambi machoni pa Mungu ni nini? Ni dhambi. Na yeye ajali cheo cha mtu. Ajali mimi ni mhubiri, ajali wewe ni nani? Ajali. Dhambi ni dhambi, itendwa na mtoto na mtu mkubwa ni dhambi. Utakatifu ni ule ule mmoja. Mbinguni mlango wa kuingia, hakuna mlango ya mshiriki, wa mzee wa kanisa, wa mchungaji na wa shemasi. Hamna. Mbinguni ile milango 12 kulingana na tabia 12 za huko.
Hakuna mlango hapo, ni tabia inaingia kule. Tabia wapi? Ya mbinguni. Bwana asifiwe. Tabia ya wapi?
Ya mbinguni.
Sio sifa ulizokuwa nazo. Sio vyeo ulizokuwa nazo. Sio sifa ulizokuwa nazo, hata mimi, hata wewe na yule mwingine. Lazima tujitakase. Lazima turudi katika mpango wa Mungu. Lazima tuhakikishe tuko sawa na Mungu katika utakaso kipindi hiki kwa ajili ya dhambi. Haleluya.
Amina.
Tuwe mfano hai. Aroni alihitajika kutoa ng'ombe kwa ajili yake na nyumba yake. Hakuna mchezo hapo. Wengi tumesahau hata familia zetu. Wahubiri tumetoka tunaenda kuhubiri, tumesahau wake zetu. Tumesahau watoto wetu. Mpaka leo watu wengi wanasema watoto wa wachungaji wamekuaje? Watoto wa mzee wa kanisa wamekuaje? Watoto wa shemasi wamekuaje? Yaani mashemasi watu wamejitolea haraka haraka kwa kanisa, shughuli za kanisa, mbio mbio kwa mambo ya Mungu, lakini kwake hata watoto wasomi. Wako barabarani kila siku na mifuko, wamefukuzwa karo ya shule. He. Sasa watu wanaangalia, na wewe uko huku unahubiri Yesu anabariki, Mungu anaweza. Watu wanasema, sio huyu unaona huyu ni wa Murithi. Nichukue mfano mimi ni Murithi. Si unaona huyu ni mtoto wa Murithi. Amefukuzwa. Si baba yake ndio tunasikianga anahubiri Kenya kila mahali. Anahubiri Tanzania, anaenda Uganda, anaenda kila mahali. Si baba yake ndio anahubiriki sana. Si ndio kiongozi wa kanisa ule? He, si ndio anavanga masuti na tai? He, watoto wake hao hawasomi, wanafukuzwa. Wanalandalanda, hawana chakula. Hey! Haya, ni mke wake huyu anavaa matambara hivi. Anavaa matambara hivi jameni. Ni mke wake huyu anaenda kufanya vibarua kwa watu. Anaenda kwa mpunga jameni, shamba ya mtu kutoka asubuhi. Na mume wake na suti na tai. Bwana abariki. Bwana abariki. Hey, wengi wamesahau nini? Nyumba zao. Ndio hapo alihitajika kwanza awe mfano hai kwake na nyumba yake, anatoa ng'ombe. Wengine wakitoa mbuzi na kondoo na njiwa, yeye ni ng'ombe. Usione mchezo. Utakaso wa pekee. Ndio maana Biblia inasema Timotheo wa kwanza 5 fungu lake la 8, mtu yeyote akishindwa kutunza watu wa nyumbani mwake ameacha imani na ni mbaya kuliko mtu hajaamini. Hata wewe Mungu unayesikiza, ndugu yangu, dada yangu, kama umeshindwa kutunza nyumba yako, kama mimi nishindwa kutunza nyumba yangu, hakuna haja hata kung'ang'ana kuja kuhubiri ya Tanzania na kuja kufanya nini? Si ni heri nikae Kenya huko nilime mahindi, maharagwe na mpunga.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Biblia inasema mtu asiyetunza walio wake, watu wa nyumbani mwake aswa. Biblia inasema hivi, watu wa nyumbani mwake aswa, ameikana imani. Hakuna haja hata kujifanya ati wewe ni Mkristo uti umeokoka. Na Biblia inasema huyu mtu ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, ni mbaya kuliko watu wa nje. Yaani kama mke wako umeshindwa na yeye, umeshindwa na watoto wako, wewe acha kung'ang'ana bwana kutembea. Kwanza enda shughulikia hiyo kwanza. Hiyo ndio kanisa ndogo kwanza.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ng'ang'ana na kanisa ndogo kwanza kabla kwenda kung'ang'ana na kanisa kubwa hivi. Ndio maana nyumba kwanza. Ndio maana hata Timotheo anasema hiyo. Wa kwanza 3. Rudi nyuma hapo kidogo mtumishi. Nyumba kwanza. Wajua sisi wahubiri, sisi wa Kristo, sisi Waadventista wa Sabato, imefika wakati mpaka tunaacha jina la Mungu lidharauliwe. Tunasema ati sisi ndio tuko kwa imani ya kweli, kanisa ya kweli. Ni kweli, hii ndio kanisa ya kweli, ndio kanisa ya masalio. Lakini swali, je, tunaishije? Unaishije dada yangu, ndugu yangu? Una mpango gani katika maisha yako? Watu ni kulanda.